Tukae pamoja.
Yesu, mama eh.
Lakini buyana, nini tena leo unavunja mu mafiga?
Mbona munanishitula roho nyie? Oh.
Hii masiku yenye batu biko naanza ishi musalama mdogo, fuyo kidogo tu na roho inashituka. Lakini kosolisha sababu venye bilifikia bajirani yetu hapa pembeni, wakati bajambazi wenye kushikilia silaha waliwaingilia munyumba mchana kati. Ema, na kwanza kakako aleko wapi?
Hakumbuki hata ile.
Hata na mie niko na wasiwasi juu yake. Niko napima kumuita apele iko napita me akamate telefone.
Unasema?
Juu ya nini?
Nilishamwandikia ma message kwa WhatsApp, niko naona nazisoma me hajibie.
Mungu wangu we.
Juu ya nini hivi lakini furaha?
Bonsoir papa. Jambo mama.
Sorry dad.
Oh, bati mzuri vunakuya. Mungu wangu. Lakini ale mtoto wangu. Mara ngapi nakuwa nakataza tabia ya kuchelewa nje usiku? Mwai masiku ya insécurité.
Ale.
Na juu ya nini ungetuita? Utujulishe kama utarudia kunyumba na uko wapi. Tulianza kuogopea.
Auko nasikia.
Bado sana mama.
Acha vyako.
Kama sikuita nijo tukwa murenio na ule ndiyo.
Renyo?
Ndikuwa murenio na ule mwanasiasa mkubwa pamoja na leader yote ya quartier. Na kwanza niko na furaha kuwajulisha kama minjo walichagula sa kiongozi ya kundi ya vijana batakuwa na linda security ya mwingine yetu.
Abo?
Ndiyo. Kuzuia majambazi usiku yote.
Nini? Aitulitike kazi lakini yale. Ulisha sababu kama usiku unapasha kuwa najifunza.
Banichagula. Mujana ile. Juu ulinzi yetu itakuwa nafanyika tu busiku. Kisha mchana mimi nafanya kazi yangu ya kujusha vya masomo.
Abo?
Ndiyo.
Na unatuambia tusijali.
Haushangale
We Ale, mambo ya usalama haikuhusu.
Present.
hata kidogo.
Eske mbele uingie mwabile, ulifikiri kwanza hatari yenye unezipata mwele busiku mwazile mapatrui zenu?
Papa. Hakuna hatari iko.
Sha.
Na kwanza bali tuwaidia watatugabulia masiraha.
Nini?
Nini?
Sila
Silaha?
Ndiyo.
Lakini mbona hujatumikisha silaha kakangu?
En fait, ni kusema kama
ale mtoto wangu, fikiri mzuri.
Hakuna hata vya kufikiria mama. Eh? Haiko huyo Alenjo mwenyewe anasemaka kila siku kama ujeuri na zalaka ujeuri.
Ba
Ona sasa.
Ale, njo kusema na unaamua kugeuka mjeuri?
siku papa.
Ale mon fils, nafikiri dada yako uyaneko na sheria. Ingelikuwa mzuri musijiachilie kushawishiwa na kuingia mu mambo ya kujilipisia kisasi na bale banasiasa. Basi badanganyi.
Ila iko kazi yako.
Haiko kazi yenu.
Lakini
Banasiasa sikia, banasiasa bengi. Bamingi banapendaka itilize bajene sawe.
Hey.
Eh?
Ndio.
ndio lakini
Kufaida yabo bo benyewe.
Wazi.
Hey, waza mzuri.
Unasikia? Na batabapanda amo chuki kubwa mpaka munafikiria nyi vijana munanza uwana nyi peke kunyi peke. Kisha na intere itakuwa yabo bo wenyewe.
Ndio.
Waza mbali mtoto wangu.
Fungula macho mtoto wangu. Nafikiri ungali na wakati wote kufikiria juu yako binafsi. Lakini ale, wewe uone kama ingekuwa mzuri mwache polisi ifanye kazi yake ya kulinda usalama.
Njo vile.
mimi nawaelewa nyewe wote. Nafikiri mnaweza kuwa na sheria.
Ndio.
Ni.
Hivi saa inafaa niite ule leader kama njo leader. Nimwambie kama natoka muyao.
Oui.
Hey.
Oui.
Sasa.
Sipaswe jacha kuwa manipule hivi.
Njoo vile mtoto wangu.
Dabu yana, mnaweza kuwa niite telefoni yako, saidia niite amo.
Oui. Ndio, kamata.
Tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja.
Tuma maoni yako kwenye namba hii 09 77 021 000.
Ni ujumbe la SPR ikishirikiana na La Benevolencija.